Kwa makofi haya nafikiri Mheshimiwa Rais unaelewa, na itakuwa ni makosa sana nisiposema angalau kidogo, maana wote, karibu wote hawa ni wateja wangu na wasikilizaji wangu. Tunakutana huko kwenye mitandao, huko YouTube. Wale waliofahamu Mgogo punga mkono. Na nimekuwa nikizunguka nchi hii Mheshimiwa Rais, kujaribu kutafasiri nia yako na uthubutu wako kwa taifa letu hili, kwa sababu nikikuangalia na uona moyo wako jinsi ambavyo unatamani kuliona taifa hili likienda viwango vingine, na umejitahidi sana. Kila mwenye macho ameona, kila mwenye masikio amesikia vitu vinavyofanyika. Nimezunguka karibu nchi nzima, kote ninakokwenda vumbi linatimka, mabarabara yanajengwa, vitu vingi vinafanyika. Kwa hiyo sioni woga wala mashaka kusema haya kokote ninakokwenda, kwa kazi nzuri unayoifanya rais wetu. Mimi niseme kwa niaba ya wale ambao hawawezi kukufikia, kwa sababu na mimi nafasi hii nimeipata kwa bahati na sina uhakika kama nitaipata tena, kwamba Mheshimiwa Rais, mimi niwe mdomo wao ambao hawezi kukufikia. Niseme lugha moja tu, tumekuelewa. Watanzania tumekuelewa. Hata wale ambao hawataki kusema kwa midomo yao wamesema kimoyo moyo kwamba rais wanakuelewa, na sisi nasema tunakuelewa, na tutaendelea kuwa bega kwa bega na wewe. Na ndio maana hata nilipopewa mwaliko huu ilibidi niahirishe shughuli zangu zote nije niseme neno moja tu, tumekuelewa. Unachotaka kukifanya tunakuelewa, na tutakuwa pamoja na wewe bega kwa bega. Na maombi ya watu wa Mungu walioomba hapa ninayaamini kwamba Mungu ameyasikia. Na ndugu zangu mliokusanyika hapa, nyie ni watu muhimu sana kwenye taifa letu, kwa sababu wizara yenu ndiyo wizara ambayo hata Mungu mwenyewe alianza nayo. Wale mnaosoma Biblia, ukisoma mlango wa kwanza mstari wa kwanza unaanza na nyie. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba. Maana yake Mungu alikuwa injinia, Mungu alikuwa mkandarasi, Mungu alikuwa mjenzi, Mungu alianza na wizara hii ya ujenzi. Na mimi nashukuru kwamba nimepewa mwaliko kwenye wizara ambayo Mungu alianza nayo. Wizara zingine zilifuata, lakini hii ndio wizara ambayo Mungu alianza nayo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba. Na ndio maana unaona pale ukishuka anasema akatenga. Maana yake tayari kuna ukandarasi unafanyika hapo, kuna uinjinia unafanyika hapo. Anasema katenga anga, akatenga maji, akatenga hivi. Yaani nyie mupo kwenye Biblia. Ndio maana kama yuko mtu hapa haendi kuabudu, umekosea kazi yako, kwa sababu huyu unayefanya kazi yake alianza nayo. Sijui kama mnanielewa. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni mtu muhimu sana kwenye taifa. Mwambie wewe wizara hii inakuhusu sana, kwa sababu ndio Mungu aliyoanza nayo. Amen. Na niseme maneno haya machache tu, Mheshimiwa Rais, nimekulia muda wako, lakini na wewe unaelewa kukupata watu kama sisi tutakupata wapi? Yaani hii ndio nafasi yetu ya kutoa kilichoko moyoni kwamba Baba, tumekuelewa. Tumekuelewa, tumekuelewa kweli kweli. Wangapi wanamuelewa rais? Hebu mtafasiri kumuelewa kwenu kwa njia ya matendo, kwa sababu nyie ni watu muhimu. Ningepewa dakika moja tu ningesema jambo moja, kama naruhusiwa dakika moja tu, kwamba tumewasomesha, mmesoma, mtusaidie sisi ambao tulikimbia umande. Wakati mwingine tuna raia wanaingia mgogoro na serikali kwa sababu nyie tu hamtusaidii. Kuna watu wengi tumebomolewa nyumba zetu, sio kwamba tulijua. Wengine tumetoka kijijini huko tukauza ng'ombe tukapata pesa, tukaja mjini tukawakuta wajanja wanatuuzia viwanja ambavyo viko barabarani.
Na tunawaomba na nyie mje mtujengee, na nyie mnapima tu misingi, mnapima tu na mnachora tu ramani bila kutuambia sisi ambao hatuna elimu hiyo, kusema uwanja huu haupo sehemu sahihi, uwanja huu sio sawa. Tusaidieni nyie makandarasi, tusaidieni nyie wa injinia. Sisi ambao tunatoka vijijini ndio tunaobomolewa nyumba. Hawa watoto wa mjini ni wajanja, wanajua hili ni eneo la barabara, hili halifai. Alafu Mheshimiwa Rais, niombe pia wizara zako zifanye kwa ushirikiano. Mimi nimejenga nyumba kwenye eneo la barabara, naomba umeme wananiletea hao hao serikali, naomba maji wananiletea hao hao serikali, naomba barabara wananichongea hao hao serikali. Leo tena unakuja unaniambia ulikosea. Yaani hapo kwa kweli naamini kabisa kama vitu vikifanyika kwa utaratibu mzuri mtatusaidia. Kuna watu baba umekosana nao, sio wewe. Wanasema umewakosea, umevunja nyumba zao, lakini kiukweli waliofanya miongoni mwa hao wapo wengine hapa ambao tulipopata uwanja hawakutuelekeza. Tulipoomba umeme wakatuletea, tulipoomba maji wakatuletea, alafu leo unasema ulijenga kwenye eneo sio sawa sawa. Sasa huyu aliyeleta maji kwani hajakamatwa kuwekwa ndani? Huyu aliyeleta umeme kwani hajakamatwa kuwekwa ndani? Kwa nini kabla ya kubomolewa nyumba abomolewe huyu ambaye alinisababisha mimi mbumbumbu nikaingia kwenye hayo? Na wengine na kwangua uwanja, wanaomiliki barabara na kuziangalia wananipungia na mkono, hongera kwa ujenzi, na mnamwaga mawe wananipungia mkono. Nyumba najenga, naingia, watoto nazalia humo mpaka wajukuu ndo wanakuja kubomolewa. Baba, naomba wizara zifanye kazi kwa ushirikiano, ziwe tayari kusema hatuleti umeme, uwanja sio sawa, hatuleti maji, uwanja sio sawa. Mungekuwa mnatusaidia. Sikupanga kusema haya baba, kama nimekukosea nisamee bure, ni mtoto wako. Kama nimekukosea kusema haya, ni mtoto wako. Mimi siombi. Miongoni mwa hao wapo wengine hapa ambao tulipopata uwanja hawakutuelekeza, tulipoomba umeme wakatuletea, tulipoomba maji wakatuletea, alafu leo unasema ulijenga kwenye eneo sio sawa sawa. Sasa huyu aliyeleta maji kwani hajakamatwa kuwekwa ndani? Huyu aliyeleta umeme kwani hajakamatwa kuwekwa ndani? Kwa nini kabla ya kubomolewa nyumba abomolewe huyu ambaye alinisababisha mimi mbumbumbu nikaingia kwenye hayo? Na wengine na kwangua uwanja, wanaomiliki barabara na kuziangalia wananipungia na mkono, hongera kwa ujenzi, na mnamwaga mawe wananipungia mkono. Nyumba najenga, naingia, watoto nazalia humo mpaka wajukuu ndo wanakuja kubomolewa. Baba, naomba wizara zifanye kazi kwa ushirikiano, ziwe tayari kusema hatuleti umeme, uwanja sio sawa, hatuleti maji, uwanja sio sawa. Mungekuwa mnatusaidia. Sikupanga kusema haya baba, kama nimekukosea nisamee bure, ni mtoto wako. Kama nimekukosea kusema haya, ni mtoto wako.